أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ.
Je, hao waliokufuru hawakuona kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana, kisha sisi tukazibandua na tukajalia kwa maji kila kilicho hai? Basi je, hawaamini?
وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَّعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ.
Na tukaweka katika ardhi milima iliyodhibiti ili isiwayumbishe, na tukaweka humo njia pana ili wapate kuongoka.
وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَّحْفُوظًا وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ.
Na tukaifanya mbingu kuwa dari iliyohifadhiwa, lakini wanazipuuza ishara zake.
وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ.
Na yeye ndiye aliyeumba usiku na mchana na jua na mwezi, vyote katika anga vinaogelea.
وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ.
Nasi hatukumjalia mwanadamu yeyote kabla yako kuwa na maisha milele. Basi je, ukifa wewe wao wataishi milele?
كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ وَنَبْلُوكُم بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ.
Kila nafsi itaonja mauti, na tunakujaribuni kwa mtihani wa shari na kheri, na kwetu sisi mtarejeshwa.
وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَٰذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُم بِذِكْرِ الرَّحْمَٰنِ هُمْ كَافِرُونَ.
Na wakikuona waliokufuru hawakufanyi wewe ila ni kitu cha maskhara tu. Je, ndiye huyu anayetaja miungu yenu, na hali wao wanakataa kumkumbuka Rahman mwingi wa rehma?
خُلِقَ الْإِنسَانُ مِنْ عَجَلٍ سَأُرِيكُمْ آيَاتِي فَلَا تَسْتَعْجِلُونِ.
Mwanadamu ameumbwa na haraka. Nitakuonyesheni ishara zangu, basi msinihimize.
وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
Na wanasema, ahadi hii itatokea lini ikiwa nyinyi mnasema kweli?
لَوْ يَعْلَمُ الَّذِينَ كَفَرُوا حِينَ لَا يَكُفُّونَ عَن وُجُوهِهِمُ النَّارَ وَلَا عَن ظُهُورِهِمْ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ.
Lao wangelijua wale waliokufuru wakati ambao hawatauzuia moto kwenye nyuso zao wala migongo yao, na wala hawatanusuriwa.
بَلْ تَأْتِيهِم بَغْتَةً فَتَبْهَتُهُمْ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ رَدَّهَا وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ.
Bali utawafikia kwa ghafla na utawashtua, na wala hawataweza kurudisha, wala hawatapewa muhula.
وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ.
Na mitume walio kabla yako walikwisha dhihakiwa. Kwa hivyo wale waliowafanyia maskara yaliwafika yale waliokuwa wakiyafanyia dhihaka.
الله أكبر الله أكبر.
لا إله إلا الله.
Wenye kukufuru wamepofuka na hawaoni kuwa mbingu na ardhi hapo mwanzo zilikuwa zimeshikamana. Kwa uwezo wetu tukazibambandua mbalimbali na tukajalia kutokana na maji ambayo hayo si kitu hai, kila chenye uhai kutokana na hayo hayo. Basi je, baada ya yote haya wangali kupuuza tu na hawaamini kuwa bila shaka yoyote hapana Mungu isipokuwa sisi? Je, hao waliokufuru hawakuona kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana, kisha sisi tukazibambandua na tukajalia kwa maji kila kilicho hai? Basi je, hawaamini? Aya hii ina maana ya kisayansi yenye kutilia nguvu nadharia ya elimu za kisasa katika kuumbwa sayari na ardhi. Nayo ni kuwa mbingu na ardhi asili yao zilikuwa zimeshikamana. Na ukweli wa sayansi zinazokubaliwa ni kuwa hakika ziliambatana, na sayansi mbalimbali zinathibitisha hayo. Na zipo nadharia nyingine kadhaa wa kadhaa ambazo kwazo zaweza kuelezea dhahiri ya mambo haya. Lakini bado kuthibiti nadharia mojawapo kwa njia ya mkato kwa wanazuoni kwa kuwafikiana wote. Kwa kuonyesha mfano, tutataja nadharia mbili. Nadharia ya kwanza imehusu kuumbwa kwa mfumo wa jua, yani solar system. Kwa mfano, imethibiti kuwa mawingu au umande uliozunguka jua ulianza kuenea kwenye anga lililo baridi, na chembe-chembe za gasi zinazofanya hayo mawingu au moshi zikakusanyika kwenye chembe-chembe za vumbi linalokwenda kwa kasi kubwa. Kisha chembe-chembe hizo zikawa zinagongana na zinarindikana, na huku ndani yake zikawamo gasi nzito, na kukazidi kurindika na kujumuika kwa kupita mamilioni na mamilioni ya karne, mpaka zikafanyika sayari na mwezi na ardhi kwa umbali unaostahiki. Na yajulikana kuwa huku kukusanyika na kurindika huzidisha mbinyo, yani pressure, na huo huzidisha joto. Na gamba la ardhi lilipoingia kupoa na wakati ziliporipuka volkano, ardhi ikapata mvuke wa maji na gasi ya carbon dioxide iliyotokana na mripuko ya volkano. Na katika iliyosaidia kupatikana oxygen katika hewa, baada ya hapo ni nishati na nguvu za miale ya jua kwa njia ya mwanga juu ya mimea na majani ya mwanzo. Ama nadharia ya pili imehusiana na uumbaji wa ulimwengu kwa jumla, ambao kwa mukhtasari unaelezwa na kauli yake mtukufu, zilikuwa zimeambatana, yani zimeshikamana na kuwa kitu kimoja. Na hayo ndiyo aliyofikiria mwishoni elimu ya sayansi katika uumbaji wa ulimwengu. Nayo ni kwamba kabla ya kufikiria sura yake hii ya sasa, ulikuwa kama donge ilokusanyika lenye kutisha, la mkusanyiko wa chembe-chembe zenye kuambatana chini ya mbinyo, yani pressure, hata akili haiwezi kuifikiria. Na hizi sayari zote na nyota zilizoko mbinguni hivi leo tunazoziita mfumo wa jua, solar system, zilikuwa ni mkusanyiko wa donge moja lisilozidi nusu diameter yake maili milioni 3. Na neno lake Mwenyezi Mungu tukazibambandua linafahamisha ule mripuko mkubwa wa mwanzo wa kinyuklia ukazalisha uumbaji wa anga na sayari za namna mbalimbali tunazoziita kwa pamoja mfumo wa jua au solar system. Na tukajalia kwa maji kila kilicho hai. Aya hii imethibitisha uhakika wa kisayansi uliothibitishwa na ncha mbalimbali za elimu. Imethibitisha cytology, sayansi ya cells, yani khalaya, kwamba maji ni muhimu kabisa katika ujengaji wa cells zote za vitu vilivyo hai, ikiwa mimea au wanyama, na elimu ya kimia, yani chemistry, kwamba maji ni lazima yapatikane katika vitendo na mageuko yoyote katika viumbe vilivyo hai. Basi hayo maji ama yawe ni kiungo, kitu cha kusaidia, au cha kuwamo ndani ya kitendo, au ni matokeo yake. Na imethibitisha elimu ya viungo physiology kwamba maji ni dharura kwa viungo kufanya kazi yao. Bila hayo maji hautodhihiri uhai katika viungo.
Na katika dalili za uweza wetu ni kuwa tumeifanya milima imesimama imara kwenye ardhi ili isiyumbe yumbe na watu. Na tumefanya humo njia pana za kupitia kwa wasaa ili waweze kuongoza njia humo kwa makusudio yao. Maoni ya wataalamu juu ya aya 31. Na tukaweka katika ardhi milima iliyothibiti ili isiwayumbishe, na tukaweka humo njia pana ili wapate kuongoka. Ilivyokuwa ndani ya ardhi kila kitu kimeyayuka, na lau kuwa milima imewekwa tu katika baadhi ya sehemu za huu mpira wa dunia kama majabali yaliyonyanyuka juu tu, uzito wao ungelisababisha gamba la dunia liyumbe au lipindane na kupasuka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa shani yake ameifanya milima isimame imara kwa kuwa na mizizi iliyozama kwenye gamba la ardhi mpaka chini kwenye kina kirefu kulingana na urefu wake kwenda juu. Kwa hivyo imekuwa hiyo milima kama vigingi, kama alivyojalia eneo la minyanyuko hii na mizizi ni duni kuliko maeneo ya gamba iliyozunguka. Yote haya ni kwa ajili ya kueneza sawa uzito wa juu ya gamba kwa upande zote ili pasiwepo kuyumba yumba na kupasuka. Kwani hakika kuenezwa kwa uzito juu ya uso wa dunia yakaribia kuwa hakuleti athari kubwa ya kutajika. Na elimu za kisasa zimethibitisha kuwa kuenezwa kwa nchi kavu na maji juu ya ardhi na kuwepo mfululizo wa milima juu yake ni katika yanayohakikisha hali ilivyo ardhi. Na imethibitika kuwa chini ya milima mizito kuna vitu vyepesi kubungunyika na chini ya maji ya bahari kuu vipo vitu vizito. Kwa kuenezwa uzani wa namna hiyo mbalimbali katika dunia na mgawanyo huu wa milima, makusudio yake ni kusawazisha uzani wa mpira huu wa ardhi. Na ilivyonyanyuka milima, zikatokea nyanda za mabonde na njia baina ya milima na mwambao na bahari na minyanyuko na zikawa njia. Na tumeifanya mbingu kama dari iliyonyanyuliwa na tukailinda isianguke au visianguke viliomo humo. Na juu ya hayo wao hawazioni wala hawazingatii ishara zetu zenye kuonyesha uwezo wetu na hikma yetu na rehema yetu. Maoni ya wataalamu juu ya aya 32, na tukaifanya mbingu kuwa dari iliyohifadhiwa lakini wanazipuuza ishara zake. Aya hii tukufu imethibitisha kuwa mbingu na vyote viliomo ndani yake vimehifadhiwa visiwe na ila yoyote, na vimehifadhiwa visidondoke juu ya ardhi. Na mbingu ni kila kilicho juu yetu, kuanzia kifuniko hichi cha hewa inayowalinda walioko juu ya ardhi na hatari nyingi za angani ambazo zinazuia maisha, mfano wa vimondo vya nyota za mkia na miale. Na juu ya ardhi pana kifuniko cha hewa kinacholinda ardhi kwa nguvu za mvutano, na haifai kukosekana hivyo bila ya maangamizo kabisa. Na juu ya kifuniko cha hewa ndiyo kuna hizo sayari za mbinguni na zipo kwa umbali mbalimbali kufuatana na nyendo zao tangu mwanzo. Na tukaifanya mbingu kuwa dari iliyohifadhiwa, yaani hizo sayari na vyote vilio mbinguni vyaonekana kwa nadhari yetu kama kwamba ni dari, na tunaona vilio juu ya vichwa vyetu kama ni vidogo kuliko vilioko upeo wa macho. Na hayo ni kini macho tu, kama tunapoliona jua kubwa wakati wa kuchomoza na kuchwa kuliko adhuhuri. Na hili kuba la mbingu lina sifa zake zinazokhitalifiana kila ukizidi mnyanyuko wa ardhi, kama hizo sayari za mbinguni kwa mujibu wa jicho linavyoonekana katika kuba la mbinguni. Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba usiku na mchana na jua na mwezi. Vyote hivyo vinakwenda katika njia zake kama alivyozijalia Mwenyezi Mungu na zinamtakasa bila kupotea. Maoni ya wataalamu juu ya aya 33. Na yeye ndiye aliyeumba usiku na mchana na jua na mwezi, vyote katika anga vinaogelea. Kila sayari ya mbinguni na mzunguko wake mahsusi inaogelea kufuata. Na zote hizo hazisiti na zinakwenda kwa mwendo wao maalum katika anga. Na sisi tunaona hayo kwa hakika kwa kutazama mwendo wa jua na mwezi. Kama kadhalika mzunguko wa ardhi wake wenyewe ndio unaoleta usiku na mchana kwa zamu kama kwamba unaogelea.
Ewe nabii, hatukumjalia mwanadamu yeyote kabla yako wewe aishi milele, hata ikawa hao makafiri wakawa wanakutamania ufe wewe. Vipi wanakutamania mauti wewe na hali na wao vile vile watakufa kama wewe? Ukifa wewe, je, ndio wao watabakia kushinda wanadamu wote? Kila nafsi haina budi kuonja mauti. Na sisi tunakufanyieni hapa duniani kama wenye kukupeni mtihani, kwa kukupeni yenye manufaa yenu na yenye madhara pia, ili yabagulike mwenye kushukuru kwa kupewa kheri na kuvumilia balaa, na yule asina fadhila kwa neema ipatayo na anapapatika akipata misiba. Nanyi mtarejeshwa kwetu, na hapo tutakuhesabieni vitendo vyenu. Na wakikuona ewe nabii wale waliomkataa Mwenyezi Mungu na waliokuja nayo wewe, hawakufanyii wewe ila maskhara na kejeli. Huambiana wao kwa wao, ndiyo huyu anayewatia aibu miungu yenu, na hali wao hawasadiki kumdhukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyewaenezea rehema yake. Na ikawa wao wanataka waletewe adhabu kwa upesi, basi ndiyo tabia binadamu kutaka kila jambo kwa haraka. Basi enyi wenye haraka, nitakuonyesheni neema yangu duniani na adhabu yangu akhera, msijishughulishe kuhimiza kitu ambacho hakina budi kuwa. Maoni ya wataalamu juu ya aya 37. Mwanadamu ameumbwa na haraka, nitakuonyesheni ishara zangu, basi msinihimize. Makusudio ya kauli ya ishara ni ishara za maumbile yenye kuonyesha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na uweza wake. Na ujuzi wa elimu za sayansi utavumbua kwa mujibu wa itavyonyanyuka kile binadamu. Na hayo ni kwa mujibu wa miadi iliyowekwa kwa wakati wake. Kila ukifika wakati maalum Mwenyezi Mungu hudhihirisha ishara zake au huwasahilishia wanadamu njia za kufikiria ishara hizo. Na makafiri wanaohimiza adhabu na huku wanaona haiwi wanasema, lini yatakuwa hayo mnayotuahidi enyi waumini kama kweli hayo msemayo? Lau kuwa hao waliomkufuru Mwenyezi Mungu wangelijua hali yao wakati watakapokuwa hawawezi kuondoa moto kwenye nyuso zao na migongo yao, na wala hawampati wa kuwasaidia kuondoa, wasingelisema wayasemayo. Kiyama hakiwaji kwa kukitarajia kutokea kwake, bali kitawazukia kwa ghafla tu, kiwababaishe wasiweze kukirudisha, wala wao hawatapewa muhula wa kutubia na kutafuta udhuru kwa waliokwisha yatenda. Na mitume wa kabla yako yaliwapata vile vile ya kufanywa kejeli na makafiri katika kaumu zao. Ikawateremkia hao waliokataa mitume na kuwafanyia maskhara adhabu hiyo hiyo ambayo wao walifanyia maskhara na kejeli.